Na mtazamaji, wajua kwamba kila mwaka maelfu ya tani za mabaki ya vitambaa hutupwa nchini, mengi yakiziba mifereji ya maji au kuchomwa na kuongeza uchafu wa mazingira. Lakini katika mitaa ama mtaa wa Adams nam jijini Nairobi, Tabitha Achieng ameamua kuona thamani mahali ambapo wengi huona taka. Kutokana na vipande hivyo vya vitambaa, basi ameanzisha biashara inayotengeneza wanasesere, yani dolls, mikoba na mapambo ya nyumba yanayotia wateja wa ndani na hata wa kimataifa. Mwanahabari wetu Frida Okachi anaangazia jinsi ubunifu unavyogeuza taka kuwa thamani katika makala ya Riziki Yangu. Tazama.
Hivi ni vipande vya vitambaa visivyo na dhamani, lakini kwa Tabitha Achieng,
Hizi material tuna recycle, tunazitoa kwa tailors wengine who used to just to dispose them anyhowly. Nowadays we go there, buy them, tunapiga pasi.
ndani ya karakana yake mtaani Adams jijini Nairobi, vipande vya vitambaa ambavyo hutupwa kwenye mabomba ya kupitisha maji taka sasa vimegeuzwa kuwa vitu vinavyovutia katika masoko ya kimataifa. Lakini kadri mahitaji yanavyoongezeka ndivyo hata malighafi hiyo inavyozidi kuwa ghali.
Due to customers nini wenye walikuwa wanataka mingi, ikabisa nianze kutafuta kwa tailors wengine. Kwanza kitambo kabisa gunia moja ilikuwa 3000. Saa hii gunia ikijaa hata Eastleigh ni 8000.
Wazo hilo lilizaliwa wakati maisha yake yalibadilika ghafla baada ya fundi wa nguo walipoanza kufurika furi. Biashara ya kushona nguo ilipoyumba kutokana na ushindani mkubwa wa mafundi wa cherehani, Tabitha aliamua kubadili changamoto kuwa fursa.
Nilianza kutengeneza dolls, aprons, bags na hata even jackets made from patchwork.
Alipoanza kuonyesha bidhaa zake kwenye mitandao ya kijamii, hakutarajia mwitikio alioupata. Uagizaji wa bidhaa ulianza hasa kutoka kwa wanunuzi wa kimataifa waliovutiwa na ubunifu wake.
Zilikuwa zinachukuliwa na sasa wazungu wanazipenda sana sana. Sawa, Wakenya pia, Waafrika pia wanapenda, lakini si sana.
Lakini mafanikio yake hayaishii kwenye biashara pekee. Kupitia kazi yake, Tabitha pia anachangia kupunguza tatizo la taka za nguo ambalo linaendelea kuongezeka na kukuza ajira.
Na conserve environment because wale wa kitambo walikuwa wanajitupa tupa mpaka siku hizi wamegundua wanaanza kuziuza, but it's okay.
Sasa anaelekeza macho yake katika soko la kimataifa. Anajiandaa kushiriki maonyesho mbalimbali ili kuwafikia wanunuzi wakubwa na kupanua biashara yake.
Ndoto yangu kubwa kubwa nimekuwa nikitamani mimi, jamani, natamani nikuwe na outlets, Sio duka moja tu hivi, juu duka moja hivi unakuwa imejaa hata saa hizo naona. Na ndoto yangu kubwa ni kuuza vitu zangu nje ya nchi.
Ubunifu unavyoweza kubadili taka kuwa ajira, kipato na suluhisho la kulinda mazingira. Frida Okachi, NTV.